Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Vipi, mbona unakimbia kimbia?
Ah, Brother Bigi. Nimeambiwa uko unanitafuta sana, sema tulikuwa tu.
Nyamaza, usinitie hasira nikakutia mabao sasa hivi. We vipi wewe? Kwa hiyo kama ulikuwa unajua mimi nakutafuta ulikuwa unatakaje?
Ah, mimi nilikuwa nataka tukutane.
Wewe unajua Chanazi unasikia wewe? Wewe usiniletee mazoea. Hebu sogea, hebu sogea hapo, usiniletee mazoea.
Nisikize basi brother. Nisikize brother basi.
Tulia kwanza, usiniletee mazoea.
Yaani mimi nilikuwa
Nyamaza! Nitakupasua mimi wewe.
sawa baba.
Wewe hela yangu mimi nakupa, wewe unazunguka nayo, si ndio?
Amna, mimi nilikuwa nataka nikuletee.
Unileteaje?
Kule tu kuna mambo yameingiliana, ndio maana nikasema ngoja nikutafute.
Kwa hiyo mimi nianze kuwa nazunguka na itafuta hela yangu, si ndio? Wewe ulikuja ulisema hela utaileta saa ngapi? Si saa 5.
Ndio.
Leo siku ya ngapi?
Ila siku ya tatu.
Hivi wewe dogo unanitafuta nini wewe dogo? Unajua sikiza nikwambie nitakufanya kitu kibaya wewe. Kila mtu anilaumu mimi. Unanielewa wewe?
Mimi lako nakuletea, ndio niko kwenye mizunguko ya kuitafuta kaka.
Wewe dogo wewe unasikia, wewe unasikia.
Haki ya Mungu mimi nakuletea.
Wewe unasikia? Nitakufanyia kitu kila mtu ashangae.
Kibaya.
Sasa sikiliza.
Mimi nakukuletea hela yako brother.
Nyamaza, nitakutia mabanzi. Mimi naongea na wewe unaongea kama nani? Yaani nakupa masaa 24. Nikikukamata wewe utakuwa lali yangu. Haya, tembea.
Mdogo wangu mimi Maria. Oh, dada. Salamu alaikum mdogo wangu.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatu.
Kwanza hongera.
Asante dada.
Nasikia umepata mume.
Ya, nimestilika.
Sio umestirika mdogo wangu. Hapo ni cha nakusihi umpende mumeo, mume hazoeleki hata siku moja. Unatakiwa umpende, umjali, umsikilize anachokuambia, yaani umtii.
Asante dada yangu kwa ushauri wako, nashukuru. Huu mwezi wa Ramadhani basi nafikiri hata nina mambo ya kijinga. Siendi kwenye shughuli mimi kucheza chula, sikodishi msibani kwenda kulia, yani siendi sehemu kokote, nimetulia tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mdogo wangu ni Mwenyezi Mungu yupo kwenye mwezi mtukufu tu. Ina maana wewe kuswali utaswali sasa hivi, na kufunga utafunga sasa hivi, na kumtii mumeo utamtii sasa hivi. Ina maana mwezi ukiisha nambari hizo zimeisha. Mume utakuwa umtii muda wote, umsikilize anachokuambia, umjali, umpende kama hivyo. Unajua kuswali kweli?
Dada, najua wapi dada, nipo tu.
Nilijua tu ndio maana nikakuuliza. Uanze kuja nyumbani kwangu nikufundishe jinsi ya kuswali, jinsi ya kujitwalisha. Unajua hata kujitwalisha kweli? Maana ninavyokujua akili yako wewe ipo walu walu.
Basi dadangu hilo limeisha, nitakuja, nitamwambia mume wangu uje unifundishe.
Kama ukichelewa nakuja mimi mwenyewe huko kwa shemeji.
Imeisha hiyo dada. Dada mimi naenda.
Haya poa, inshallah. Usisahau basi.
Haya, hamna shida dada.
Chanazi.
Eh?
Vipi?
Yaani afadhali hata umefika rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu, chungu cha kwanza tunaanza kulia rafiki yangu. Utafika 30 kweli ndugu yangu? Sura imenyorodoka hivyo, chungu cha kwanza kaka.
Ah, mimi sio kama nalia SWAUMU. Eh? Mimi nalia yule bigi nimekutana naye. Unaambiwa kaniletea noma kinoma noma, yani kanipiga mabao huyo, anataka hela yake yani. Ndio nawaza hapa mimi hela naitolea wapi?
Yule jamaa anatudai kakupiga.
Eh.
Sasa itakuwaje?
Alafu na mbaya zaidi sasa. Kanipa masaa 24 anataka hela yake kesh. Tunapata wapi hiyo hela?
Afu za hela nyingi, bora ingekuwa shilingi 10,000 3,000. Hela ni nyingi. Tunaenda kuipata wapi sasa hivi? Sasa mimi naona tufanye kitu kimoja. Tumfuate Blaza Mau kwa sababu yes wewe ndio umempa hela yeye. Tumfuate yeye.
Wewe blaza mama uone alivyotuambia. Kasema hela kampa mkwewe na mkwewe hawezi akamdai. Sasa tunamwambia nini huyo mama?
Ah, sawa. Tufanye jambo moja, Tumfuate yule mzee. Kwa sababu gani? Mimi naamini Yule ana uwezo kutumia milioni 2 saizi ikawa imeisha. Yaani hamna kwenye hichi kijiji ametumia labda 500,000, labda 300,000, 200,000. Kwa hiyo maana sisi tukipata nusu ya kule tunaweza kutafuta kuongezea kuliko milioni 2 yote ni mzigo mkubwa ndugu yangu. Alafu kiangalia kipindi cha Ramadhani hela tunapata wapi? Hamna kazi nyingi sasa hivi. Kazi nyingi zinasimama, wewe unafahamu ndugu yangu. Tumfuate yule mzee. Yes, anamuogopa kumfuata kwa sababu mkwewe.
Eh.
Sasa namfuata mazima.
Ndio.
Kwa sababu hawezi kuitumia hela yote hichi kijiji. Kuna hela itabaki tu. Kwa hiyo sasa tutajua tunapoanzia.
Sawa twende.
Ushanielewa?
Eh.
Kwa sababu hapo kaanza kwa kwewe makofi. Kwangu anafika hayo.
Da. Naambia kanipiga kweli yani. Taa zote zinauma hapa.
Ah, pole hapo.
Twende sasa.
Na leo sijui kama utafuturu vipi.
Aha, Bwana Mandole. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Kwa hiyo. Bwana, kwanza nikushukuru sana kwa kukuona hapa. Kwa sababu huu mguu ulikuwa nakutafuta wewe bwana.
Mguu unanitafuta au wewe unanitafuta?
Yaani mimi nilikuwa nakutafuta wewe.
Miguu inakusaidia kufanya movement.
Na ndugu yangu, kwanza nimesikia umepata dhima ya ndoa. Hongera sana kaka.
Asante, asante shehe wangu.
Lakini kwa namna nilivyosikia ndoa yako imekuwa na utata utata sana. Hebu niambie ilikuwaje kwanza.
Maalim, kiukweli Mbeya yuko sahihi, japo tu amenyimwa ruksa. Kwa hiyo aliyekufikishia haja kudanganya, japo hakuna niliyemtuma aje kukufikishia hizo taarifa. Ile ndoa kwanza, nimefungishwa ndoa na mtu ambaye mimi sifahamiani naye. Ni dada tu nimekutana naye njiani, tena nilikuwa katika harakati za kumtafuta ndugu yangu, nimepotea tena nikamsimamisha ili nimuulize njia. Kuruputi! Nikavamiwa na watu ambao siwafahamu, yani niseme tu ni watu wasiojulikana. Tena ni kama wamekuja na staili mpya, kwa sababu kwa mimi ninavyowafahamu wasiojulikana huwaga wanatembea na noa nyeusi. Wale walikuwepo kama wanasachi watu door to door. Kamata pale mbilinge mbilinge, kaa chini, eka eka, nakwambia kaa chini pale, funga ndoa kama hutaki tunakuua. Nikaona hey, mbona amekuwa haya ya Rabbi. Haya, mshike mkono mwenzako, sema bismillah. Nikasema he, leo ashakum sio matusi leo. Leo nimekamatika leo. Wakanishikisha mkono pale, wakaniambia umekubali kumuoa nini haraka haraka. Cha kushangaza sasa ile ndoa ni ya mkeka, lakini wao chini walikuwa wamelitandika koti. Mimi sio mjuzi sana wa masuala ya dini, lakini sidhani kama inaswi.
Sasa Bwana Mandala, kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu inasema ndoa ni ridhaa baina ya mtu na mtu.
Naweza nikaikataa.
Kwa mantiki hiyo, hii ndoa ni batili, kwa sababu haiwezekani tu mnakimbizwa njiani, mnakutanishwa, hamjakutana, hamjafahamiana, hamjaelewana, hamjakubaliana, mnafungishwa ndoa. Lakini hujachelewa Bwana Mandala, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia. Unaweza ukaiahirisha ile, ukaomba ridhaa ya kufunga ndoa tena kwa mara ya pili.
Sasa ustadhi, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi hiyo. Kumbe inaweza kurudiwa. Nitakachokifanya sasa, mimi nitaenda kuonana na yule baba mzaa chema wangu, nizungumze naye sasa man to man. Nikishazungumza naye nimuombe hii irudiwe. Ushanifahamu? Irudiwe kwa maana kwamba ile ilikuwa kama inabidi iwe kama Champions League. Kwao wamenipiga, inabidi mechi ya pili nijitetee sasa, ambayo nafikiri itatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Si nitapata hata ushiriki wako kuja kututilia ubani pale?
Kwa sababu ni jambo jema, tuseme inshallah heri.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anampendeza mambo mazuri bwana. Hilo ni jambo la heri bwana. Na kwa mujibu wa ndoa zetu za Kiislamu huwa tunapendekeza sana zifungwe magharibi. Kwa nini tunapendekeza zifungwe magharibi? Kwa sababu kama itafungwa mchana na ukapata matamanio ya kukutana na mkeo aliyakuwa ukiwa umefunga, adhabu yake unatakiwa ufunge siku 60, na ukiacha hata mara moja kufunga lazima uanze tena kufunga mpaka hizo siku 60 zifike.
Kumbe kufunga ni adhabu eh?
Hapana, kufunga ni lazima. Katika nguzo tano za Uislamu kufunga ni lazima.
Hata kama hutaki inakubidi ufunge tu hivyo hivyo.
Ya, lazima tufunge bwana.
Kwa hiyo ndio tunarudi kwenye adhabu sasa.
Si adhabu, ila kufunga ni wajibu. Mwenyezi Mungu anatufanyia mambo mengi mema sisi wanadamu. Hem, tazama leo watu wanamkufuru sana Mwenyezi Mungu.
lakini anawapa riziki. Mwenyezi Mungu amekupa pumzi ya bure, pumzi ambayo hata uilipii. Mwenyezi Mungu amekupa kudra, amekupa utashi wa kutambua kwamba hichi kizuri, hichi kibaya, huyu baba, huyu mama, kitu hicho mnyama amekosa. Kwa hiyo tuna haki ya kumlipa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunafunga. Hii ni moja ya wajibu katika zile nguzo tano za Uislamu.
Sasa mkuu maalim, kuna neno hapo umetoka kulisema nalisikiaga sana, kudra, ila mimi sasa silisikiagi hilo solosolo, lina mwenzake ambaye anaitwa jitihada. Nasikiaga tu jitihada haizidi kudra. Vina mahusiano gani hivi vitu?
Bwana Mandala, uzuri pale nyumbani na darasa. Kwa kama utakuwa unahudhuria darasa langu utajifunza vitu vingi sana.
Waja wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman kwa kufanya visivyompendeza Mungu, kufanya vinavyompendeza shetani.
Sasa kuna taarifa nikaona hii ni share na wewe, ni taarifa nzuri na inatuhusu. Nimekutana na yule ulamaa wangu akaniambia kuhusiana na ndoa yetu jinsi ilivyofungishwa na nini, akasema ni batili kwa mujibu wa dini na nini. Akanipa pointi zake za kidini, nikaona ni kweli haiko sawa, lakini akasema tunaweza ndoa hii tukairudia, ambapo itakuwa sahihi na nzuri na salama, inaswi mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Nikasema hii ni swala zuri, lazima kwanza nishauriane na mwenzangu nione yeye ana mawazo gani, kwa sababu hili ni swala, unajua mwanzo tulifungishwa bila mapenzi, hatukuwa tunapendana, unaona. Lakini tulivyoishi ndani ya siku hizi chache, nikaona mimi tayari nadhama kweli. Yani tayari mimi nimetokea kukupenda na natamani hili jambo tulifanye sasa liwe rasmi, kwa maana ya kuirudia tena hii ndoa ambayo itakuwa inatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Ila nikasema nikushirikishe nione, je, utakuwa tayari na wewe au wewe ulikopo kifungoni ni kama utaki, ila ilikulazimu tu uishi hivyo hivyo?
Kwa sasa hivi nataka.
Basi vizuri, kama unataka ni jambo la kheri. Itabidi sasa mimi nionane na mzee wako ili nizungumze naye ili jambo tulirudie.
Mimi tena nakupenda malapa wangu.
Asante sana. Ulikuwa na ratiba gani?
Nataka niingie ndani kwanza nisafishe niende nikaoge.
Haya basi sawa.
Sawa, nakupenda.
Mi unishindi.
Kwanza pole sana kijana. Na pia pole na wewe, pole mbili, pole mbili. Lakini hilo jambo kusema ukweli, Ramadhani tumeanza leo bwana. Ya nini tuingie kwenye Ramadhani tuna madhima ya madeni, manini manini. Vingine vinakwenda kimihemko. Uzuri pesa sijaitumia. Sehemu hiyo pesa ipo, lakini kwa sasa hivi siwezi kuipata. Lakini ana uhakika kanyoka hivi. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anakutia wewe makofi na Ramadhani hii ya nini kupigana makofi ndo kwanza chungu cha kwanza?
Unajua mimi naye tunaheshimiana sana. Lakini naona tunapoelekea hii heshima itanishinda. Sasa nimeona ni heri nikwambie kuliko hiko nitakachokifanya. Maana nitafanya kitu ambacho nitafanya jambo ambalo sio la kawaida. Huyu mdogo wako Chanazi, unajua alinifuata akaniambia ana shida, nimkopeshe shilingi milioni hizo 2.
Mimi ninachotaka nyie mjitoe katika hiyo dhima. Mnipe huyo mtu. Alafu huyo mtu na mimi nampeleka sehemu anaenda kudai hiyo pesa, anapewa mwenyewe hana longolongo. Kama kaikopa, mithiri kaikopa.
Sawa.
Kwa hiyo wala sio kitu cha kuwanyima raha kwamba mimi siwezi kudhulumu milioni 2 bwana.
Ni kweli.
Mimi hapa nina maua ua moja hapa naweza nikaliuza hadi 800,000. Ua hili moja hapa unavyoona haya maua.
Haya maua.
Ni asset haya. Si umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nina asset nimejipanga, yani sina njaa ya shilingi milioni 2.
Mimi nimekuelewa sana mzee wangu, na pia nashukuru sana kwa sababu nilitegemea ile hela sasa ushaitua hata nusu. Lakini ipo, mimi nashukuru mzee wangu kwa sababu matatizo yaliyotukuta sisi ni makubwa sana.
Ipo.
Leo kapigwa wewe, kesho napigwa mimi.
Kweli.
Na mimi ningeona naomba vipi wakati anarudishiwa hiyo hela, Mimi nisiwepo kwa sababu kanipiga sana yule jamaa.
Usiwepo vipi tena? Si utaendelea kudaiwa?
Hela sipo.
Sasa hasa hela ipo, wewe usiwepo sasa itaonekana bado haujairudisha.
Eti.
Maana ina maana mkikutana tena wawili atakudai tena.
Deni itaendelea hilo.
Maana kanipiga mimi.
Ah, wewe hela nayo amekwambia.
Ina maana sasa hapo wewe ukishamkabidhi kwangu, wewe pia umejivua. Yaani wewe umejivua.
Umejivua.
Si umeshanielewa?
Wewe na mimi, wewe na sasa.
Yaani wewe nyote mmejivua. Alafu huyo mtu na mimi kuna mtu nitaenda kumkabidhi. Ndio maana sina pressure kwa sababu hiyo pesa ipo sehemu nimeiweka.
Basi sawa.
Si umeelewa bwana? Wala isiumize akili yenu. Na mimi kuna mtu ambaye nimempa nayo.
Anayo.
Ah.
Akanisisitiza kabisa, hii fedha utaipata leo saa 5. Navyozungumza hivi, fedha hii na siku ya tatu inakwenda ya 4. Analukaluka tu, anaingilia huku, anatokea huku. Yaani mimi nimeacha shughuli zangu nyingine zote namtafuta yeye. Nakupa kama taarifa ya mwisho. Ukimuona Chanazi haonekani, ukisikia Chanazi kapata jambo lolote, jua muhusika ni mimi. Nitakachomfanya Chanazi, hey, blaza, yani nitamfanya jambo. Halo?
Halo kaka. Hela yako ipo bwana. Mimi naomba tukutane kwenye kile kibenchi pale kwenye mwembe ule.
Haya, poa.
Sasa hivi. Ah.
Eh bwana, hii simu niliyoipokea hapa amepiga Chanazi.
Eh?
Anasema hela yangu iko tayari na ana bahati na ana Mungu wake. Nje ya hivi yule mtoto nilikuwa namfanya kitu kimoja cha fedhea.
Ah, Chanazi ulikuwa na muunga mboga.
Sio na muunga mboga, ningemfanyia umafia zaidi ya mboga. Mboga kitu gani? Najua mimi ningemfanya kitu gani.
Ah, kwa hiyo ndio unaenda kuchukua.
Huyu mtoto kaniletea mazoea, sitaki kwenda peke yangu. Nataka wewe uwe shahidi.
Tayari.
Tayari. Oneni shaka bana.
Sasa tunaenda mzee wangu.
Tushakuwa familia, tushakuwa familia. Ile ule upumbavu uliofanya usirudie ule. Ule ujinga ule. Ule ujinga ni mbaya.
Ah, ni kweli.
Mmetesti mambo sio ya kifo namna gani haya. Kesho utamuona tajiri ana Prado yake sio ndio hizo wagoni, utasema kwa nini nisijaribu kuolewa? Umeharibika ukubwani. Kuna siku utakuja kumwambia mwenzako testi kuolewa, mambo ya kujaribu jaribu mabaya. Acheni upumbavu ule.
Nimeona mzee. Nimeona.
Ule upumbavu kabisa.
Ni kweli.
Lazima tuwaelekeze mapema.
Yaani sisi tupunguze tamaa.
Tamaa, punguzeni tamaa, watu wanaoponza kwa ajili ya tamaa. Punguzeni. Basi kama nawakera basi haya basi.
Ah, basi
Ah, basi
Muendelee basi na
basi.
ngoja tulimalize hili basi kwanza mzee wangu.
mambo yenu bwana. Ah, umekuwa kwa pumbavu bwana. Mimi najitolea sababu hiyo.
Anakupigia?
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Waja wanakosa iman.